Hivi karibuni tumeanzisha bima za kilimo kwa wingi. Tumeunganisha makampuni 15 watengeneze umoja wa kutoa huduma za bima za kilimo. Na wakati tunaongea na mkuu wa mkoa alisema mkoa huu una wakulima wazuri wa mahindi na mazao mengine.
Tuna.
Kwa hiyo ni vizuri kuwahamasisha wakapata huduma hizi za bima za kilimo. Mamlaka kwa kushirikiana na wadau na serikali kwa ujumla imejiwekea vipaumbele vifuatavyo kwa miaka 3 mpaka 5 ijayo. Kipaumbele cha kwanza ni kuongeza watumiaji wa huduma za bima nchini kutoka milioni 12 ya sasa mpaka milioni 20 ifikapo 2030. Tunataka kuona watu wengi sana wananunua bima hasa za kilimo na bima za afya. Kila mtu anahitaji afya. Mnunulie mzee wako nyumbani bima za afya, ndugu zako, ili waweze waache upunguze gharama za matibabu. Kipaumbele chetu cha pili, kuendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali, kwa maana kama ofisi ya RAS na mambo mengine, ili tuweze kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba elimu ya bima inawafikia wananchi wengi na kwa wakati. 95% ya bima nchini zinalipwa kwa wakati na kwa usahihi. Kuna 5% ambayo tunapataga changamoto, lakini mara nyingi ni changamoto za fraud na watu wanataka kuibia mifuko ya bima au changamoto ya kukosa documents, lakini hivyo ni eneo ndogo. Asilimia kubwa watu wanalipwa kwa wakati na kwa usahihi. Tuna kipaumbele cha kukamilisha kanuni za bima ya afya kwa wote. Nyinyi wote mnajua kwamba sheria ya bima ya afya kwa wote, sheria namba 13 ya mwaka 2023 imesainiwa na Rais na sasa ni sheria. Sheria hiyo inataka kila Mtanzania awe na bima ya afya kwa wote. Kila Mtanzania awe na bima ya afya. Anaweza akainunua bima ya afya NHIF au akanunua kutoka private. Na hiyo sheria sisi, kanuni zikishaandaliwa na Waziri wa Afya, kanuni hizo sisi tutasimamia kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wote wana bima ya afya. Tushirikiane kuhakikisha Watanzania wana bima, ukianza na afya kwanza, alafu mali, alafu uwekezaji.